Hiyo.
Yale tayari tulikueleza, tayari umezipokea na tunashukuru sababu ulitueleza utaziangalia, na kwa hivyo tunakufurahia, na kwa sababu ya safari ndefu ni kuombe Mheshimiwa Rais zungumze na watu wako. Karibu Mheshimiwa Rais.
Asante sana Gavana Ole Lenku Kajiado, magavana wenzako ambao wameandamana na wewe, wajumbe, senators wote ambao wako hapa siku ya leo, Wakenya wenzangu wa Ongata Rongai, hamjambo? Hamjambo tena. Ongata Rongai oye! Ongata Rongai oye! Hebu tusalimiane tu pahali tulipo. Asante, asanteni sana. Twashukuru sana ukaribisho wenu mwema, tukiwa tumekuja hapa siku ya leo kuzindua kirasmi stesheni hii ya Ongata Rongai na pia kuanzisha kirasmi reli ambaye sasa imetoka Nairobi ikielekea upande wa Naivasha na Narok, mwishowe mpaka Malaba kupitia Kisumu, na katikati ya hapo itapitia Narok na Bomet na kwingine. Tuko hapa kwa sababu ya maendeleo wenzangu, na tuko hapa kuambia wenzetu ya kwamba Kenya inaenda mbele. Kenya haisimami, Kenya yasonga mbele. Wengi wakati nyinyi mtaondokea, wananchi wanakasirika. Si ni namna hiyo? Haya basi, wakati tulisema tutajenga reli kutoka Mombasa tufike Nairobi, kawaida yetu wengine kati yetu wakasema hiyo ni hadithi neng'ano cia marimu, lakini tukatoka Mombasa na Mungu akiwa mwema tukafika Nairobi. Tukasema ya kwamba hiyo reli haisimami Nairobi, tutaenda mkondo wa pili ifike upande ya Naivasha. Wengine wakasema hiyo ni reli ambayo haiendi pahali popote. Leo hii ndio sisi tuwaipanda leo tukitembea, na mimi nawahakikishia hata ile imebaki tutatimiza na itakwisha. Na ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu tunajua ya kwamba reli ni maendeleo, na tunajua hata hapa ambapo tulipo, kwa sababu ya reli kupita hapa, maendeleo yatapatikana hata hapa Ongata Rongai ambao tupo. Na ndipo sisi tuwasema, na hiyo ndiyo lugha yangu peke yake leo, ya kwamba wakusema waseme na sisi wakutenda tuachiliwe tuendelee kutenda. Hatutakosa njia ati kwa sababu wameandika kwa magazeti, kwa TV, sijui stori zao. We will do it and we know that we shall transform Kenya, and Kenya is transforming. My brothers and sisters, we are transforming. Walisema ya kwamba hatutaweza kutimiza mambo ya ugatuzi. Tuko hapa leo, gavana wa Kajiado Lenku Tuko hapa, gavana wa Machakos ndio hapa. Tuko hapa na Sonko, gavana wa Nairobi yuko hapa. Tuko hapa na gavana wa Narok ako hapa. Kusema utafanya sio kusema hakutakuwa shida, lakini hata ukienda kuoga lazima uvue nguo. Hao ni namna gani wenzangu? So kutakuwa shida katika the road, but that should never stop or deter us from moving forward. Na ndipo mimi naambia wenzangu wa Kenya, msiwe watu wa kutishwa, msiwe watu wa kuwekewa porojo. Yes, itakuwa ngumu, lakini ni safari gani ambaye ni rahisi? Hata Mungu alituambia barabara ya kwenda mbinguni imejaa miba, si ni kweli? But we must move forward and we must soldier forward, sio tu kuongea porojo. Na mimi najua na nina haki ya kwamba we have the ingredients to make a great country. Na ndipo unasikia kila saa tunahimiza mambo ya amani. Unatuona hapa tukiwa viongozi, viongozi wa vyama mbalimbali. Kwa sababu gani? Kwa sababu Kenya ni kubwa kushinda chama, kushinda binadamu yeyote. Kenya is bigger. Mwananchi wa Kenya ni mkubwa kushinda hata rais, na lazima tushirikiane hata tukishindana. Kwani tunashindania nini? Tunashindana kwa sababu ya maono. Labda kuna mwingine ako na maono tofauti kushinda yangu, lakini sio kusema ya kwamba maono yake ni mbaya, sio kusema ya kwamba yeye ni msaliti wa nchi, sio kusema ya kwamba yeye sio Mkenya. Sisi wote ni Wakenya, na inastahili hata tukishindana tuheshimiane na tuulizane, tulikuwa tunashindana ndio, we maono yako ni gani ambayo uko naye ambayo unaweza kuniongezea mimi, na ndio pamoja tuinue taifa letu na tuimarishe maisha ya Wakenya wenzetu. Hii ndio tuwataka. Na ndipo mimi naona watu ati wanashindana, wanataka kuendelea kushindana, kupigana ati kwa sababu ya siasa. Na nawaambia wenzangu, msiingie hiyo mtego. Wenzangu wa Kajiado, nyinyi mumekuwa na amani kutoka wakati tulianza mfumo wa vyama vingi. Nyinyi mulisema mtaishi kama Wakenya. Kajiado County ndio county pekee katika taifa la Kenya. Hata siasa ikuje iende, wananchi wa Kajiado wanakaa pamoja. Mimi nawapongeza. Hiyo ndio taifa tunataka kujenga. Hiyo ndio taifa tunataka kujenga. Na mimi sina shaka barabara tumeianza. Twatoka sasa hapa twaelekea Ngong. Tukitoka Ngong tunaendelea mpaka pahali pengine tumeweka maji. Tukitoka hapo tunaelekea Mai Mahiu na mwishowe mpaka Suswa upande ya Narok, mwanzo wa safari yetu ya tatu, na tutatimiza. Nimesikia Mheshimiwa Manje akiongea juu ya barabara, na nimeambia waziri tukifika Nairobi atafute Manje, hiyo mambo ya barabara msuluhishe, kwa sababu tunataka wananchi waweze kufika kwa station yao. Si ni namna hiyo? Hivi karibuni tutarudi tena tukianzisha safari sasa ya gari ya moshi ambayo itakuwa inabeba mizigo. Hiyo pia itakuwa kuimarisha uchumi wetu. Na wenzetu, msipotoshwe, tukae pamoja. Mimi mnasikia nikisema saa ingine, oh, na wengine wananionea nimefanya vibaya ati kwa sababu nimeitana na nimesema wenzetu, hata kama ni Raila tumeshindana, jameni, tumeshindana, lakini Kenya ni yetu, njoo tukae jameni.
Nimeitana kwa Kalonzo, nimeitana kwa Musalia, nimeitana kwa viongozi wote, kwa sababu Kenya ni kubwa kushinda sisi wote. Kenya ni ndovu na hakuna mtu mmoja peke yake aweza ibebe hii taifa peke yake. Tunaelewana wenzangu? Na ndipo tumesema hata tukiingia mambo ya BBI na mengine, hatusemi kwa sababu ya mambo ya uchaguzi. Tunasema kwa sababu lazima tutapata barabara ambayo Wakenya wataweza kuishi kwa amani na umoja bila kuchagua kabila, bila kuchagua chama. We must be together. Kwa sababu hamna maendeleo bila umoja. Na ndipo mimi naambia wenzangu, tafadhalini tushindane lakini tuheshimiane. Tafadhali tushindane lakini tusimwage damu. Jameni, tushirikiane, kwa sababu Mswahili alituambia heshima sio utumwa. Kuheshimu mwenzako sio kumtumikia, ni kuheshimu na wewe uniheshimu. Na tuongee like civilized people who come from one mother and one father called Kenya. Mimi sitaki niwachokeshe na maneno, safari ni ndefu. Nataka niwashukuru wale wote ambao wamehusika katika hii safari ya kumaliza phase 2A kwa kujenga mastesheni na yale mengine. Nataka kwa sababu sikuwapatia nafasi pale tulianzia, sijui wako wapi, wapi chairman? Wewe unataka chairman wa komiti ametoroka tena. Sio huyu chairman wa kamati ya bunge. Na hapa tuko na gavana Kinyanjui hajapatikana, ndio huyu gavana wa Nakuru. Pkosing amepotea, sijui ako wapi. No, nilikuwa nataka tu niseme ya kwamba tukiwa executive, tukiwa legislative, tukiwa judiciary, we are all serving these people and we need to work together. We need to respect one another, not to derail one another. And I wanted to thank in particular Chairman Pkosing and his committee for the wonderful job. Na nasikia hata dada yangu hapa Paris, hata yeye ni wa komiti hiyo. Nawashukuru sana kwa kazi njema mumetenda. Mungu awabariki na walinde, tutarudi tena.
Asante. Wakati tukiendelea, tutaomba Mheshimiwa Rais tuweze kupata picha moja na board hapa, tukate utepe kufungua hii station. Tuweze kukata utepe kufungua hii station na tuwe na picha moja kwa heshima yako Mheshimiwa Rais na board members. Tuwe na picha moja, Your Excellency, with the board members. Wengine tusonge nyuma, tusonge, tuondokee picha if you are not part.